Nimerejea tena kwa upande wa Jahara sehemu ya kwanza, kama ambavyo niliwaahidi kwamba nitakuwepo hapa na rais wa mchezo wa bao Tanzania Monday Likwepa, tukiangazia kuhusiana na maendeleo ya mchezo wa bao hapa nchini Tanzania, na rais ashafika hapa studio, na moja kwa moja tutaenda kuanza kuzungumzia maendeleo ya mchezo huu hapa nchini Tanzania. Hivi sasa tunaona mchezo huu kidogo ukionekana kutokuwa na mvuto, hasa tukiona rais wa kwanza kabisa wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mpenzi wa mchezo wa bao, lakini hivi sasa unaonekana kutopendwa na watu wengi. Nini tatizo? Mtaenda kumsikia rais wa mchezo wa bao, nini ambacho kinachoendelea kwa upande wa mchezo huu. Karibu sana rais.
Nikushukuru sana Mkumbata, asante sana kwa kunialika hapa, asante.
Tunaona mchezo wa bao ulikuwa ni mchezo pendwa miaka ya nyuma. Hata rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliupenda mchezo huu, kila alikokuwa akienda alikuwa akibeba bao. Vipi hivi sasa mchezo huu, maendeleo hapa nchini Tanzania?
Kwanza ni kushukuru, nishukuru sana hasa Mlimani TV ambayo ni chombo cha wasomi kutoka chuo kikuu, lakini leo nataka kujua maendeleo ya mchezo wa bao. Ni jambo jema katika nchi. Lakini pia kabla ya kujibu swali hilo, kwa sababu nazungumza na chuo kikuu sasa ambao ni watafiti, labda wataanzia hapo. Tuangazie kwanza harakati za Mwalimu Nyerere kama ulivyomtaja kwamba alikuwa ni mpenzi wa bao. Ni kweli Mwalimu Nyerere ukitaka kumgusa unamgusa kwa mambo mawili tu katika maisha yake, ili uguse moyo wake ni kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Mwalimu Nyerere unamgusa kwenye mchezo wa bao. Mchezo wa bao Mwalimu alianza kuucheza tangu umri mdogo, akawa anashindana na wakubwa, akawa anashinda, anapata mifugo zawadi na kadhalika. Ndio mchezo wa bao ambao Mwalimu ulimuibua kwamba ana akili nyingi apelekwe shule, kitu ambacho kilifanywa na chifu mmoja Mzee Makongoro kwenda kwa babake kumpa taarifa kwa mwanao ana akili nyingi sana, kwa hiyo ni vizuri umpeleke shule. Ndipo Mzee Bulito alipomwita Kambarage, Kambarage ndio huyo uona akisa asema ni kweli, ana akisa mtoto huyu mpeleke shule, ndio akapeleka shule. Kwa hiyo moja hilo. Sasa Mwalimu katika uhai wake wote mchezo wa bao hakuuacha, aliishi na mchezo wa bao, na mchezo wa bao nafikiri kwa namna moja au nyingine ulimjengea uwezo hata wa kuongeza maarifa zaidi, ndio linazaliwa Azimio la Arusha. Utaona kwamba ili umguse Mwalimu unamgusa kwa mambo mawili. Kwanza mchezo wa bao, lakini la pili ni Azimio la Arusha. Ukimgusa kwa vitu viwili hivi Mwalimu umeshamkamata. Sasa ushahidi uko wazi wazi. Kwanza alishiriki mchezo wa bao kabla, katika umri mdogo, kabla hajaanza shule. Lakini pia tunagundua la pili, akiwa katika harakati za kudai uhuru wa nchi hii aliutumia mchezo wa bao kama mojawapo ya maeneo ya kukutana na kupanga mikakati kuzing'oa tawala dhalimu za kikoloni. Jambo hili lilifanyika Tanzania bara na Tanzania visiwani pia lilifanyika hivyo hivyo. Lakini baada ya kupata uhuru, Mwalimu Nyerere wengi ndio wangetegemea kwamba hili jambo angeona ni la kishamba, ni la kizee, ni la ovyo ovyo, angeliacha. Hakuacha. Kwa mara ya kwanza mwaka 1963 Mwalimu Nyerere mtazamo wake na mawazo yake ataka kuona mchezo huu unachezwa kuwa mchezo wa kitaifa, alama ya kitaifa, lakini pia uchezwe kimataifa. Kwa hiyo mwaka 1963 aliandika waraka wa kwanza uliokuwa na sheria za mchezo wa bao na kumtumia mwasisi wa taifa la China Mao Zedong. Akamtumia bao pamoja na sheria za mchezo wa bao akimsihi ajifunze mchezo wa bao na watu wake. Tukio hili ni kubwa. Mao Zedong aliweza kumjibu kwamba nimesoma, nimeona mchezo ni mzuri sana, Watanzania hamwezi kuuendeleza. Kwa sababu hii naomba wacheza bao wa Tanzania waje hapa Ikulu ya Peking wakati ule, waje wacheze mchezo bao niwaone wanavyocheza. Mwaka ule mwishoni iliandaliwa timu ya bao na wapo wachezaji ambao kipindi kile waliandaliwa kwa maelekezo ya Mwalimu Nyerere chini ya waziri wakati ule aliyekuwa waziri wa utamaduni wa taifa na vijana, anataja kwamba alikuwa ni Kassim Manga. Kwa bahati mbaya sana timu ilikuwa isafiri mwaka 1964, haikusafiri kutokana na machafuko yaliyotokea nchini mwetu. Mwaka 1965 hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya ziara ya kiserikali nchini China, ya kiserikali.
Katika ziara ile ambayo inatajwa kwamba aliongozana na rais wa Zambia Dr. Kenneth Kaunda, na kwa lengo katika pamoja na mambo mengine ilikuwa pia kuweka makubaliano au kutia saini kuhusu ujenzi wa reli ya Tazara. Sasa katika ziara ile Mwalimu Nyerere aliweza kusafiri na bao na kete. Baada ya kufanya shughuli zile na Mao Zedong, akaamua kuchukua lile bao na kumpa Mao Zedong kama zawadi na kumfundisha jinsi ya kuucheza ule mchezo, huku akimsihi ajifunze mchezo huu na watu wake. Sasa vielelezo viwili hivi vinaonyesha jinsi harakati zilivyokuwa kwa Mwalimu Nyerere katika kuhusu mchezo huu. Lakini bado pamoja na kwamba iliweza kuundwa wizara ile ya utamaduni wa taifa na vijana, bado jitihada za kumuunga mkono Mwalimu kuhusu mchezo huu hazikuwepo kwa watendaji wa serikali. Waliathirika. Kwa nini waliathirika? Jambo la kwanza ni kwamba wale ndio wasomi wetu wa kwanza ambao usomaji wao katika shule walizosoma aidha zilikuwa za kidini, aidha zilikuwa ni shule zenye masharti tofauti, ambao walielekeza waziwazi kwamba ili ujiunge na shule hii ya dhehebu hili lazima mambo ya jadi na mambo ya utamaduni uachane nayo. Kwa hiyo sasa wale wakapokea mafundisho ya kikoloni, wakapokea mafundisho ya kidini. Sasa wale wakalelewa katika msingi huo kwa kuuchukia utamaduni wetu. Ndio tatizo kubwa liko hapo. Utaangalia sana kutafuta mchawi ni nani. Kwa hiyo liko hapo kwamba watendaji waliopewa kusimamia dhamana ya Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana ni watu ambao tayari walikuwa wameathirika kwamba utamaduni haufai, ila utamaduni unaofaa ni wa kigeni. Kwa hiyo wakautukuza utamaduni wa kigeni, dansi nzuri ya kigeni. Hata ukienda kwenye madhehebu ya dini, ngoma zilizowambwa na kwetu sisi kijadi hazifai, lakini ngoma zilizowambwa na wazungu kule ndio zinafaa. Unaweza kuona kitu hicho mpaka leo kipo kinaendelea katika madhehebu yote ya dini. Kwa hiyo chukizo hilo likaendelea hapo. Hata hivyo 1974 baba wa taifa huyo huyo katika kupiga harakati kubwa sana za mchezo ambao unasimama mwaka 73, akiwa anacheza mchezo wa bao akaelekeza wizara hiyo hiyo kwamba waandae mashindano ya kutafuta mabingwa wa taifa. Ikawa ni ngumu sana. Hatimaye mwaka 1976 likaandaliwa shindano la kwanza kwa fedha iliyokuwa inatolewa na mwalimu mwenyewe kwamba mchezo wa bao lazima uchezwe. Ndipo tulipopata bingwa wa kwanza anayeitwa Abdalla Abasi, kwa sasa ni marehemu. Baada ya bingwa yule, Mwalimu Nyerere akaandaa mashindano mengine kwa maelekezo yake mwaka 1978. Katika shindano lile bingwa akapatikana Ali Juma Ngamba, maarufu sana kwa sababu wote wanamuita Njoine. Kipindi kile mchezo wa bao ulikuwa unachezwa katika kila eneo, katika mtaa mmoja kulikuwa na vijiwe vinne vitano vya mchezo wa bao. Kwa hiyo ulikuwa na nguvu yake kwa sababu kwanza hata yale mazingira wakati ule sio sana sasa hivi. Shindano la mwisho kwa Mwalimu Nyerere kuandaa akiwa katika kama kiongozi ilikuwa ni mwaka 82. Ndipo alipoandaa shindano la mwisho. Shindano hili lilifanyika Musoma na bingwa akapatikana Omari Saidi kwa kumfunga bingwa kutoka mkoa wa Rukwa aliyekuwa anaitwa Leonard Mwang'onda. Omari Saidi bahati nzuri mpaka sasa hivi yupo kwenye klabu ya Kopa hapa Mwananyamala mpaka sasa hivi yupo. Baada ya mashindano yale mchezo wa bao ukasimama hapo. Hatukuwahi tena kuwa na mashindano mengine. Kwa mchezo ule mwalimu akufika 85, mwalimu anang'atuka, anarudi kijijini kwake. Anaamua kujenga banda kubwa zuri kama hili kwa ajili ya mchezo wa bao. Kwa hiyo ulichokisema wewe ndio maana nasema kwamba ili umguse Mwalimu Nyerere unamgusa kwa mambo mawili, lakini jambo kubwa la kwanza ni mchezo wa bao. Kwa hiyo katika banda lile aliutumia mchezo ule mwalimu kukutana na viongozi wote. Kauli moja ya aliyekuwa katibu mkuu mstaafu wa CCM mzee wetu Pius Msekwa anasema hivi: tulipokuwa tumetindikiwa katika masuala ya chama tulikuwa tunamfuata Butiama. Tukifika kule tunamkuta mwalimu yupo kwenye bao. Ukimkuta kwenye bao hatoki. Atakaa kwenye bao pale mpaka mchezo akamalize ndio atakuja kuwasikiliza. Unaweza ukaona jinsi gani mchezo wa bao aliupa uzito mkubwa. Lakini kitendo cha kusafiri na bao kwenda nchi mbalimbali, moja safari kwenda Yugoslavia mwaka 78 alisafiri na bao lake. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kama ni taifa tulikuwa tunamwenzi mwalimu, jambo la kwanza tungemwenzi kwenye mchezo wa bao. Na serikali ione hili, kumwenzi mwalimu kwa mchezo wa bao. Sasa baadaye Sasa swali lako nafikiri ambalo ulikuwa unaniuliza kwamba sasa nini kimefanyika baada ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere tayari kafanya jitihada hizo. Sasa wewe ni rais wa shirikisho la mchezo wa bao. Kwanza binafsi mimi nikiri kupitia Mlimani TV kwamba sikuwa na ushabiki, nilikuwa nacheza mchezo wa bao tangu umri mdogo, lakini sikuwa na ushabiki wa kuusimamia na kuongoza mchezo wa bao. Unapokubali kuusimamia na kuongoza mchezo wa bao, maana yake unaomba kuwa maskini. Mchezo huu hauna kipato. Mchezo huu si wa kibiashara. Kwa hata kama ungeandaa timu kubwa, kukawa na vilabu vingi sana vinacheza, hata 200 vicheze, hakuna atakayetoa hela kwa kiingilio. Hakuna. Kwa hiyo ni mchezo ambao unachezwa, labda utumie njia mbadala zingine, labda ulete wasanii wengine waje wapige mziki pale huko bao unachezwa, na bao haitaki kelele. Mchezo wa bao unahitaji utulivu wa akili. Hautaki kelele. Unatakiwa mtu anatulia sana akili kwa sababu ana masomo mengi sana. Mimi nilianza kusimamia mchezo wa bao ilikuwa mwaka 2001, hasa mimi ni Mkristo. Ni pale ambapo nilikuwa kanisani wakati wa Pasaka, niko nasali Full Gospel Bible Fellowship. Sasa askofu wetu Zakaria Kakobe alituelekeza kwamba tuandike maombi matano, tunataka Mungu atufanyie nini kipindi kile. Mimi katika matano matatu niliandika aina moja, kwa nikisisitiza mawili kama ni mengine. Sasa cha kwanza ni kuona kwamba baada ya maombi kunakuwa na majibu, kwamba ndani ya muda mfupi mtapata majibu. Baada ya maombi yale matatu yale ambayo yote kwa moja, Mwalimu Nyerere alianza kunitokea. Alinitokea katika ndoto kwa siku ya kwanza, anacheza bao na babangu mzazi ambaye na yeye alifariki mwaka 99 huo huo. Wanacheza, mimi nikaa nafika pale, babangu akapotea, nikabaki na mwalimu. Sasa baadaye wewe si umekufa? Mwalimu akapotea. Sasa nikadhani zile ni ndoto tu za kawaida. Baadaye ikaja tena mara ya pili. Sasa ya tatu ikaja kwa mtazamo tofauti. Nikaenda kanisani kuambia kwa mimi baada ya maombi yale linatokea hili 1 2 3 4 5, kuna nini ndani yake? Wakaniambia hilo ni pepo. Kwa hiyo piga magoti kuombee, kwa sababu kanisa hili haturuhusu mambo utamaduni hapa. Nikapiga magoti. Baada ya kuombewa ndio kama umepandisha zaidi. Sasa kikubwa nilikuwa natoka Chang'ombe na kuja Ilala, kuna njia pale ya relini pale kuna kama kijipoli poli. Mchana saa 9 nikaanguka. Kwa kizunguzungu nikaanguka. Ikaja wingu zito sana. Ndipo sauti inakuja Mwalimu Nyerere, nimekuambia usiuache mchezo wa bao utakupa jina. Ikapotea ile ndoto ile pale pale fahamu zikazinduka. Kwa sababu nikaahirisha kule, nikaenda kwenye kanisa langu la zamani Lutheran, mimi ni Mluteri. Nikamueleza mchungaji atibu. Nimemueleza ile akasema, kama ni hilo bwana ulisimamie usiliache. Kwa kuanzia hapo ndipo nilipokwenda kwenye taasisi ya Mwalimu Nyerere nikawaambia ujumbe huu. Mzee Butiku akasema nitakuunga mkono mwanzo mpaka mwisho. Na kweli yako mambo mengi sana nimeyafanya. La kwanza nimekuta mchezo huu hauna sheria za kutosha, hauna sheria, lakini pia ulikuwa hauna utaratibu, ulikuwa unachezwa kama yani unachezwa mitaani tu, hauna utaratibu, hauna mashindano, hauna kitu chochote. La tatu nimekuta mchezo huu umedharauliwa sana kiasi kwamba ukichezwa mchezo ule hakuna kiongozi unaweza kumuita akaja pale. Walikuwa wewe ni mtu wa ajabu sana. Mchezo wa bao. Mchezo wa bao wa wavivu. Mchezo wa watu wasiosoma huu. Kwa hiyo nikuta kila aina ya majina. Sasa nikaona kwamba kumbe changamoto za mchezo wa bao ni hizi. Kwa jambo la kwanza nikaanza kutumia nguvu kubwa kuusafisha kwanza huu mchezo. Nisafishe ile dhana zile na mawazo ya kasumba zile kuzifuta. Haikuwa jambo rahisi. Kwa hiyo nilipambana na hilo na nilipata fursa hiyo, ndipo nilipoteuliwa na chama cha michezo ya jadi cha mkoa wa Dar es Salaam kupitia katibu tawala mwaka 2003 kwa kuteua kuongoza chama cha michezo ya jadi mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaazimia kwamba ili kuusafisha mchezo huu nitahakikisha kwamba nawakamata viongozi wakubwa wote, ninawaeleza jambo afu nawashirikisha, tuone kama wataukataa. Kwa mtu wa kwanza kumuita pale alikuwa ni mzee Butiku mwenyewe, hakuja. Akamtuma Garu Sabeid, akaja Garu Sabeid akamwenda akamcha vizuri. Wa pili kumuita akawa ni mzee Rashid Mfaume Kawawa. Nikamueleza kwanza na yeye kwa kirefu jinsi mwalimu anavyonitokea. Yeye akasema kwamba mwalimu aliupenda sana mchezo wa bao. Kwa kuwa ni hivyo, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Na wanaoshuhudia kweli wataona tangu 2003 mpaka nafariki 2009 mimi nilitajwa kama mtoto wa mzee Kawawa. Kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuingia nyumbani kwake, nilifika nyumbani kwake, nilifanya kitu chochote kile. Kwa hii ni historia ambayo nilivyoanza kuujenga ule mchezo.
Cha pili, nikaanza kutunga sheria kwanza mchezo wa bao, kwa sababu huwezi kuendesha mashindano kama huna sheria. Nikatunga sheria za mchezo wa bao ambazo kwa sasa hivi sheria hizo zinatumika duniani kote. Mimi ndio mtunzi wa sheria zile, zinatumika duniani kote. Ukienda ukigoogle sasa hivi hapa utaona mchezo wa bao jinsi uko Ulaya unavyoshindaniwa kwa nguvu sana. Sheria zinatumika pale nimetunga mimi na kuzipeleka kwa wadau, kwa maana manispaa Ilala, Kinondoni na Temeke, wakaziafiki zote. Hatua nyingine sasa nikapiga marufuku mchezo huu kupikiana, kualikana kwa kupikiana vyakula, nikiamini kwamba kupikiana vyakula mchezo wote hauwezi kukua, lazima tuwe na mashindano. Kwa hiyo nikaanza kwa taratibu kwamba kila klabu imesajiliwa haikusajiliwa ishiriki mchezo wa bao. Lakini wanashirikije? Lazima wasajili wachezaji wao. Wakaanza kusajili wachezaji wao. Kwa wanasajili wachezaji, wanasajili, wanasajili, wanaingia kwenye mashindano. Nikaanza na shindano kwa shilingi 50,000 mshindi wa kwanza, ikaja 75, ikaja 100,000, ikaja 300,000, ikaingia 500,000, ikaingia 700,000. Kwa hiyo nikafanya mashindano haya, nikaendesha mashindano zaidi ya 10 na yote nikifanikiwa kutoa zawadi. Kwa hamasa ikazidi kuwa kubwa. Kuna swali pia umeuliza kwamba sasa mbona hatuuoni mchezo huu? Mchezo huu upo kama michezo mingine, lakini kwa sasa hivi uendeshaji wake hasa ndani ya serikali ni mgumu sana. Michezo yetu hii ya jadi ambayo ndiyo inaweza ikatofautisha sisi na mataifa mengine inafananishwa na golf, inafananishwa na vinyoya kwa maana ya usimamizi wa sheria. Sheria ambayo inaisimamia mchezo wa vinyoya na sheria ambayo inayosimamia mchezo wa cricket ndio sheria inayosimamia mchezo wa jadi. Kwa namna hiyo peke yake hatuwezi kusonga mbele. Ni kuachia swali lako.
Lakini tukitaka kutambua, watu wengi bado hawajajua mchezo huu wa gofu, mchezo huu wa bao unachezwa na watu wa rika gani?
Mchezo huu kwa kadri ninavyokuwa naandaa mashindano mbalimbali, unachezwa na watu wa rika zote. Unachezwa kuanzia umri wa miaka 3. Watoto wadogo utakuta mitaani kule wanachimba chimba chini mashimo, wanacheza bao pale. Lakini pia wanapokuwa shule za awali, shule za msingi, huu ndio mchezo mzuri ambao ungeweza kuwajengea uwezo wa kufikiri zaidi. Kwa sababu mchezo wa bao unamfanya mtu afikiri zaidi, unamfanya mtu awe tayari kuwa mbunifu zaidi. Mchezo huu una mahesabu mengi sana, na unaweza ukagundua kwamba hata nchi kubwa kama Marekani, Urusi inatumia michezo hii ya kutumia akili zaidi kuliko mpira wa miguu. Mpira wa miguu unachangamsha mwili mzima, lakini ule ni afya ya akili.
Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, unaambia nini hasa mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa? Wewe ndio rais mwenye dhamana kusimamia mchezo huu wa bao, na wanaona harakati bado mchezo huu unaonekana kuporomoka tofauti na enzi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Neno la mwisho kwa watazamaji.
Neno langu la mwisho niwaambie kitu kimoja. Kunakuwa na maneno mengi sana. Mimi nilivyoanza kujitokeza kuongoza katika chama cha mchezo wa bao wilaya ya Temeke, kukawa na maneno sana, huyu bwana, huyu bwana, nikaachia kile chama. Mpaka leo kimekufa. Hatua ya pili, nilipoteuliwa kwenye chama cha michezo mkoa wa Dar es Salaam, maneno pia Tanzania ni mengi sana, hawataki kuona nuru ikiwaka. Kukawa na maneno sana, nikaachia pia. Mpaka leo chama cha michezo mkoa wa Dar es Salaam kimekufa. Sasa hivi kusimama kwenye shirikisho la mchezo wa bao, unajua sisi kile unachokifanya watu wanaamini kwamba pesa pale nyingi sana pale zipo pale. Sasa nijaribu kuachia hapa katikati, tangu 2016 sijafanya kitu chochote mpaka hivi sasa, naona wote wapo kimya. Sasa nataka niwaambie Tanzania kwamba naanza kujitokeza tena 2020 na nitakuja kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. 2020 panapo majaliwa tutaanzisha mashindano mengi. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2019 kuanzia mwezi wa 8 wa 10 kuna maandalizi makubwa ambayo nimeandaa. Tumeandaa maandalizi makubwa na baadhi ya wenzangu, na tunaanza sasa kuyasambaza kuanzia Januari. Mapema tu tunaanza mapema tu kuanzia kalenda ya michezo, mpango kazi, mkakati ambao tutawasilisha sehemu mbalimbali. Kwa mosi ni kwamba wachezaji wa mchezo wa bao wajiandae nchi nzima, tutafika. Tatu, tuiombe serikali. Tunaona sasa hivi serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe anasimamia sana sheria. Lakini nitumie kauli kusema kwamba hekima ni zaidi ya sheria. Michezo ya jadi, sheria nyingi zilizopo kwenye baraza la michezo zimepitwa na wakati. Tatu, Kauli ile ambayo tulitengeneza tangu mapema kwamba tunahitaji kuunda chombo cha kusimamia michezo ya jadi ndio mkombozi pekee, kwa maana ya kuunda Baraza la Utamaduni la Taifa. Baada ya baraza ambalo litakuwa chini ya idara ya utamaduni, huu ndio mkombozi wetu, na hapa ndo tunaweza tukatengeneza michezo yetu ya jadi. Vinginevyo michezo ya jadi ikiendelea kubaki baraza la michezo, itaendelea kusimamiwa na sheria za gofu, za cricket, za vinyoya na kadhalika. Michezo ya jadi kwanza serikali ijue kwamba ndio utambulisho pekee wa kitaifa. Michezo ya jadi ndio pekee inaweza kutofautisha na mataifa mengine. China haikufanikiwa kwenye mpira, lakini imefanikiwa kwenye michezo yao ya jadi. India haikufanikiwa kwenye mpira, lakini imefanikiwa kwenye filamu zao za kijadi. Kwa tukitambua hili, na sisi Tanzania tuna mambo yetu. Hatuwezi kufanikiwa kwenye mpira kuitangaza nchi kwa sababu mpira ni mchezo wa dunia, lakini michezo tu ya jadi ndio michezo yetu ya Tanzania. Tuisimamie, kuitunza, kuhifadhi na kuirithisha kwa vizazi vyetu.
Asante sana mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huu ni rais wa shirikisho la mchezo wa bao hapa nchini Tanzania akielezea maendeleo yaliyopo kwa upande wa mchezo huu hapa nchini Tanzania, ikiwa kwa sasa toka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kipenzi wa mchezo huu wa bao, mpaka hivi sasa kidogo kumeonekana kuyumba, lakini jitihada yeye kama rais ameweza kusimama kidete kuhakikisha mwaka 2020 ikifika Januari moja kwa moja wataenda na taratibu za kuja kwa kasi, kwa spidi katika mchezo huu wa bao. Na nafika mwisho wa Jahara sehemu ya kwanza, lakini kwa upande wa Jahara sehemu ya pili atakuwepo hapa Neema Selemani. Tafadhali endelea kutazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.